Ugharamiaji wa huduma za afya kwa kweli ndio jambo ambalo tunaendelea kulishughulikia usiku na mchana. Mkakati mkubwa tuliouona utatutoa ni bima ya afya kwa wote. Bima ya afya kwa wote. Hizi kelele zote mnazozisikia za NHIF ni 8% tu ya Watanzania ndio wana bima ya afya ya NHIF. Private sector ni kama 0.5, kwa hiyo haijagusa hata asilimia 8.5. Lakini ndio inabeba mahospitali yote ya serikali na binafsi. Kwa hiyo tukiingia wengi kwenye utaratibu wa bima ya afya, maana yake tutakuwa na pesa nyingi, tutaweza kuchangiana. Bima ya afya ni kuchangiana, mnapuli riski na resources alafu mnachangiana. Kwa hiyo sasa mnaweza mkaniuliza, waziri, mmeshapitisha sheria, bima ya afya kwa wote inaanza lini? Na hili nalo tunaenda nalo hatua kwa hatua. Na mimi nataka kusema ndugu zangu, swala la bima ya afya, na mimi nafurahi hii mijadala inayoendelea kwa sababu ndio kule tulitaka Watanzania muende. Kila mtu aone umuhimu wa kuwa na bima ya afya. Ndiko tulikotaka muende. Kwa sababu dialysis 200,000 utaweza. Ukienda JKCI, upasuaji mkubwa wa kwako shilingi ngapi dokta? Juzi ni yule mgonjwa wangu. Mkaniambia mtafanya bure lakini lazima atoe implants. Milioni 25. Mnaweza? Hakuna anayeweza. Kwa hiyo sasa nilikuwa nasemaje kwenye bima ya afya? Kwa hiyo tunafurahi kwamba Watanzania wanaenda kwenye mjadala, na ndiko tulitaka tuwapeleke. Na uzuri mjadala wa bima ya afya sio mjadala mwepesi. Mnaofuatilia siasa za kimataifa, angalieni Marekani uchaguzi, bima ya afya, social security. Angalieni Ujerumani, angalieni Uingereza. Ndio maendeleo yenyewe haya. Maendeleo yanakuja na hitaji la kuwekeza kwenye huduma bora za afya. Maendeleo yanakuja na hitaji la kuwezesha watu kugharamia huduma za afya. Kwa hiyo sisi tunafurahia huu mjadala kwa kweli, kwa sababu ndiko tulitaka Watanzania waende. Sasa tukishaingia tutakubaliana, sasa tunapimiana. Jamani, tumekusanya hiki, hiki, hebu tuangalie kinatumika, tunakitumiaje? Kwa sababu huwezi kwenda ukasema sasa ndio, huwezi kutumia jinsi, huwezi kukutumia zaidi ya unacho kikusanya. Kwa hiyo kwenye hili nataka kusema ndiyo jambo ambalo nimesema tunaenda hatua kwa hatua. Tunaanza kwanza kuiwezesha TIRA ambaye ndiye mamlaka ya udhibiti wa bima nchini. Tumempa jukumu asimamie na bima za umma na binafsi za afya. Kwa hiyo hili ndio eneo moja ambalo tunaenda nalo. Lakini la pili, tunaanza kubainisha au tumeanza kwa kushirikiana na MBS na wasio na